من الحقوق للطريق يجب على من كان في الطريق أن يراعيها، فمنها غض البصر، فقد أمر الله به فقال: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. ومن حق الطريق كف الأذى، وهي كلمة جامعة، وهي كلمة جامعة.
Kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao
Ndiyo, sisi hatujakuja hapa tutukane watu, sio kuwatukana wao.
au kutukana dini yao.
Yaani ukimtukana mtu au utukane dini yake utakuwa umefanya nini? Twende.
Inasema kwa njia hii huwezi kumvuta mtu,
Ndiyo. Kwa hivyo ukitukana mtu huwezi ukamvuta mtu, na ndio Qur'ani inasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa namna hiyo iliyo bora. Ndio tumekuja hapa tuweze kujadiliana na ndugu zetu hawa, ndugu zetu na ambao ni Wakristo. Mara wanasema Yesu kafa, Yesu mwenyewe anasema ni Mungu, Yesu mwenyewe anasema ni mwana wa Mungu, wanasema Yesu katumwa ulimwenguni kote. Sasa tunashindwa, kwani Yesu amekuwa nini? Sisi tunamjua Yesu ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Isa bin Mariam alizaliwa na Mariam, tunamjua ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini wao wanamweka kuwa ni kila kitu. Hiyo inakuwa ni mtihani kwetu, inakuwa ni mtihani tena mkubwa sana, kwa sababu Yesu hawezi akakuwa ni mkate, akuwe ni uzima, akuwe ndiye mtume wa ulimwengu wote, tena akuwe Mungu, tena akuwe ni mwana wa Mungu. Hiyo inakuwa ni mtihani.
Tena mwanakondoo, tena simba wa Yuda.
Tena mwana kondoo, tena simba wa Yuda. Mwalimu wangu, hebu fungua Biblia.
Mwalimu, ndio hiyo iko ndani.
Haya, nifungulie kitabu kinaitwa Isaya.
Isaya
Isaya 1:18.
1:18.
Ndiyo,
Kitabu cha Isaya 1:18.
ndiyo.
Maandiko kidogo mwalimu.
Isaya 1:18.
1:18 Isaya.
Tusikie nabii anasema nini?
Unabii unasema 1:18 Isaya, unabii unasema haya, njooni tusemezane,
Ndiyo, ndiyo. Hawa nao ni Wakristo. Biblia inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji;
Ndiyo, zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Ndiyo, ndiyo. Hii ni Biblia inasema njooni tusemezane. Qur'ani ikasema waite watu. Kwa hivyo sisi tumesoma Qur'ani ikasema tusemezane na nyinyi. Biblia pia imeweka haya maneno ikasema njooni tusemezane. Tunasemezana nini? Neno la Mwenyezi Mungu. Hebu mwalimu wangu tuingie moja kwa moja katika mada ya leo. Mimi ningependa nijue wale na ambao wanasema Isa bin Mariam kasulubiwa msalabani, wale wanaosema Yesu kafa, wale wanaosema Yesu kafia dhambi zao. Kama wewe kidume kweli, ukalie kile kiti, maana pale kuna maandiko na ambayo nitaweza kuyatoa, na nitatoa andiko moja moja la kuthibitisha Yesu hakufa msalabani, ila tu ni kuzingiziwa. Hebu mwalimu wangu tuanze na Qur'ani. Qur'ani kitabu na bodi bahari kubwa, Qur'ani 7:16.
Katika Qur'ani 7:16 inasema, akasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo. Naam.
Inasema akasema 15 inasema akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo.
Ndiyo. Anzia 15. Ndiyo. Ndiyo. Haya, twende. Huyu ni shetani anaambia utakuwa miongoni wa waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo. Twende.
Akasema kwa kuwa umenihukumia upotovu,
Shetani anasema kwa kuwa umenihukumia upotovu.
basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka
Kwanza anasema Ibilisi, nitawakalia waja wako kwa njia iliyonyooka. Twende.
ili niwapoteze.
Ili niwapoteze. Ndiyo.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao, kisha nitawafikia kwa mbele yao
Ati chola laini, kisha nitawafikia kwa mbele yao na kwa nyuma yao na kuumeni, ndiyo,
na kwa nyuma yao na kuumeni kuliani. Inasema na kuumeni kuliani kwao na kushotoni kwao.
ndiyo, na kushotoni kwao. Mwalimu wangu, hiyo ni nini? Hiyo ni msalaba. Ibilisi anaapa, anasema nitawakalia Kushotoni kwao. Huo ni msalaba. Kwa hivyo sisi Waislamu hatuamini neno la msalaba, kwa sababu shetani ameapa kwa hilo jambo, na ndio tunasema Isa bin Maryam hakufa msalabani. Qurani 4:157. Twende.
Qurani 4:157.
Ndiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao Mayahudi,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
ndiyo walikuwa wanajigamba, wanasema sisi tumemua Isa Masihi mwana wa Maryam, ndiyo ati ati naam.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua, hali hawakumuua mwalimu, hali hawakumuua,
Kwa hivyo Isa hakufanya nini?
Hakuuawa wala kumsulubu.
Twende na andiko, Wala hawakumsulubisha. Endelea mwalimu wangu.
Inasema, inaendelea kusema, bali walibabaishiwa mtu mwingine,
Ndiyo, ndiyo, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
wakamdhani Nabii Isa, na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Ndiyo, naam, ndiyo, ndiyo, wao kabisa,
Inasema wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu.
ndiyo, Twende. Kwa hivyo watu ni dhana tu wanafata ya kusema Isa bin Maryam aliuawa, lakini Mwenyezi Mungu alifanya nini? Maliza hiyo andiko.
Inaendelea na kusema na kwa yakini hawakumuua.
Naam, Na kwa yakini hawakumuua, mbali ndiyo,
Inasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Tuangalie kitabu cha Biblia kama kinathibitisha Isa bin Maryam alinyanyuliwa na Mwenyezi Mungu. Matendo ni 1:9.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:9.
Ndiyo, ndiyo,
Matendo ya Mitume 1:9, mwalimu, inasema,
iseme.
maandiko yanasema, maandiko matakatifu ya Biblia yanasema,
Naam. Kwanza hapa tu ni kufunza, Isa bin Maryam hakukufa, alinyanyuliwa na Mwenyezi Mungu, na siku ya kufa itakuja na atakufa. Twende.
Inasema akiisha kusema hayo, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa,
Haya, twende. Ndiyo, hapa ni wanafunzi wa Yesu. Akisha kusema hayo akainuliwa,
wingu likampokea kutoka machoni pao.
wingu likampokea kutoka machoni pao.
Inaendelea na kusema, walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Naam, walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao,
ndiyo, naam, watu wawili wakasimama karibu na wale wanafunzi wa Yesu, ndiyo,
wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya,
enyi watu wa Kware, enyi watu wa Galilaya,
enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu, ndiyo,
kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo.
Kwa hivyo Yesu alichukuliwa na Mwenyezi Mungu, na malaika wanasema vile mmemwona akienda atakuja jinsi hiyo hiyo. Mwalimu wangu, hiyo ni pointi ya kwanza.
Naam, naam.
Pointi ya pili,
Hiyo ni pointi ya kwanza katika 1:9 Mathayo.
ndiyo, twende kwa pointi ya pili.
Point namba 2.
Kila aliyesulubiwa msalabani tunajua analaaniwa na Mwenyezi Mungu, na Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hangesulubiwa msalabani, kwa maana kila anayesulubiwa analaaniwa na Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni Torati na ambayo ilikuwa imeandikwa, kila na ambaye atasulubiwa amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Taurati 21:22.
Sadakta.
Aswadakta.
Twende mwalimu wangu.
Kumbukumbu la Taurati 21 22.
Ndiyo, ndiyo. Hapa ni elimu, elimu bora.
Elimu bora, elimu bora.
Tumetoka Eastleigh University, tuko hapa sasa. Baada ya kutoka Githurai umekuja hapa sasa huku Kware, tunawafikishia ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu soma hiyo andiko.
Maandiko matakatifu ya Biblia yanasema 21:22 Kumbukumbu la Taurati, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa
Ndiyo. Huyo kwanza, pointi ya kwanza, akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa.
akauawa,
Kwanza, pointi ya kwanza, Isa bin Maryam hakuwa na dhambi. Akiwa mtu ametenda dhambi Impasayo kufa, akauawa,
Nawe ukamtundika juu ya mti,
nawe ukamtundika juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Kwa hivyo kila aliyetundikwa pale, hiyo siku hiyo hiyo anafaa azikwe. Twende.
Inasema, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Naam. Hapo sasa ndio sisi Waislamu tunakataa, tunasema Isa bin Maryam hakusulubiwa wala hakuuawa, kwa sababu kila na ambaye anasulubiwa msalabani amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo tunakataa, hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza hiyo. Pointi ya pili, Isa bin Maryam alikuwa mcha Mungu, alikuwa na mcha Mungu. Hebu nisome Mathayo 7:7.
Katika 7:7 kitabu ni cha Mathayo.
Naam,
Biblia yao hii leo wameshika wakienda kanisani na wajasoma hapo mahali.
ndio Mathayo 7:7.
Hiyo ni 7:7 kitabu cha Mathayo.
Andiko wanaipenda sana hiyo.
Wanaipenda sana.
Ndio.
Inasema 7:7 kitabu ni cha Mathayo.
Naam, naam, ndio, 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 naam, ndio.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea,
Yesu anasema kila ambaye hupokea, naye atafutaye huona,
naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
na kila abishaye atafunguliwa.
Au hakuna mtu yeyote kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Hakuna hata mmoja. Hata mtoto wako akikuomba mkate huwezi ukampelekea ati jiwe. Endelea na andiko.
Mwalimu, matamu sana, matamu sana.
Naam, matamu kweli. Ndio, ndio,
Hii ni wenye ibra. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema la'allahu ta'qilun, wenye akili peke yake ndio wanaweza elewa.
sadakta.
Na inasema au akiomba samaki
Au akiomba samaki atampa nyoka?
atampa nyoka?
Hakuna. Yaani mtoto wako akuombe samaki umletee nyoka, mtihani mkubwa huo. Kwa hivyo Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa. Hili jambo la kuuawa kwa Isa ilikuwa imepangwa na Mayahudi, walikuwa wanataka kumuua, lakini baada ya Yesu kujua huu utabiri akaweka namna gani? 16:21 Mathayo.
Katika 16:21 ni kitabu cha Mathayo.
Hapa ni elimu, elimu bora.
Elimu bora waipate, habari wanayo.
Ndio, ndio, naam, ndio,
Inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kuwa imempasa kwenda Yerusalemu
naam. Isa anasema ilikuwa imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi.
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa na kuuawa na kuuawa na kuuawa.
Naam, ndio, ati ati ati. Kwa hivyo huu utabiri ili utimie, wapi Isa kauawa? Wapi Isa kauawa? Maana huu ni utabiri, aliutabiri imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi na siku ya tatu kuuawa. Wapi huu utabiri ulifikia? Isa bin Maryam ala alikuwa amemuongoza, yaani Yesu alikuwa amemuongoza. Wakipanga kumuua alikuwa anafanya nini? Hiyo Yohana 7:1.
Yohana sasa 7:7 1.
Ndio moja. Ndio.
Katika Yohana 7:1 nasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya.
Na baada ya hayo ati alikuwa anatembea wapi?
Katika Galilaya anasema, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi,
Kwa nini? Naam, kwa sababu hakutaka kwenda kule kwa Wayahudi.
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua, kumuua, kumuua.
Hey, Wayahudi walikuwa wanataka kunini? Walikuwa wanataka kunini? Lakini Yesu ni mjanja, anaenda wapi?
Anaenda Galilaya.
Anaenda Galilaya. Isa bin Maryam alikuwa anaongozwa na Mwenyezi Mungu, anajua kuna maadui wanataka kukuua, wewe toka hapa enda pale. Na baada ya hapo Yesu akatoa mfano mwingine 12:38. Huu mfano mwenye atakaa pale, huu mfano sijui kama ataukataa. Hebu nisome hiyo andiko.
Yohana mmoja huyo.
Nataka Mathayo 12:38.
Mathayo mwingine 12:38, kitabu ni cha Mathayo kinasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Ndiyo, ndiyo. Naam. Watu wanapenda miujiza, mpaka hao walienda wakamwambia, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa
Ndiyo, kizazi kibaya na cha zinaa, wala
chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
ila twende.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo mwana wa
Wapi? Ndiyo, naam, ndiyo,
Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
naam.
Mfano wa Yona. Yona alikuwa ndani ya nyangumi siku tatu, akamwomba Mwenyezi Mungu akiwa ndani ya nyangumi, na Isa anasema mfano wake utakuwa kama wa Yona, kwa sababu Yona alikaa ndani ya nyangumi. Yona alikuwa hai ama alikuwa amekufa? Yona 1:17.
Katika kitabu ni cha Yona 1:17.
Ndio. Ndio watu ambao wanasema Yesu kauawa, Yesu kakufa, Yesu sijui nini, wakuje watuthibitishie.
Yesu kafa, Yesu kauawa.
Kiti kiko pale, kiko wazi, tumekiweka pale, tuulizwe maswali. 1:17 kitabu ni cha Yona.
1:17 kitabu ni cha Yona.
Ndiyo, Yesu anasema atakaa katika moyo wa nchi hizo siku tatu, kama vile Yona alivyokaa siku tatu ndani ya nyangumi, yule samaki alikuwa amemmeza Nabii Yunus. Twende.
1:17 inasema Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku tatu
Ndiyo. Naam. Naam. Muda wa siku ngapi? Twende.
mchana na usiku.
Ndiyo.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake
Ndipo Yona akamuomba Bwana Mungu wake.
katika tumbo la yule samaki, akasema,
Ndiyo. Akasema nini?
nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia.
Naam. Naam.
Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote.
Ndiyo. Naam. Naam.
Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu.
Ndiyo. Huyu ni Yona anamuomba Mwenyezi Mungu akiwa tumbo la nyangumi ndani. Hebu tuulize Isa, je, wewe ulimwomba Mwenyezi Mungu? Maana kila anayemwomba Mwenyezi Mungu anapewa, kila anayebisha anafunguliwa. Kitabu ni cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Ndiyo.
Mathayo ngapi?
Tunatumia Biblia ndio wasiseme sijui mlisema kwa Qur'ani sijui. Tunatumia hiyo Biblia yao ndio wajue.
Kuna hapa Biblia,
26:36, anzia hapo.
kuna nyingine, kuna nyingine, kuna nyingine, yaani kidogo hapa hivi, hata ukitaka njoo na yako kutoka kanisani leo.
Ndio. Kuna nyingine hapo.
Hiyo ndo tunaisoma.
Akaribia hapo na ndio.
Inasema katika Mathayo ngapi?
Mathayo 26 aya yake ya 36.
Ngapi mwalimu? 26 36.
Tumemwona Yona anamuomba Mwenyezi Mungu, anamuomba Allah, anamwambia ya Rabbi, ulinituma nikakosa kufikisha ujumbe wako, ya Rabbi nisikie niokoe, akiwa ndani ya tumbo ya samaki.
Na alikuwa hai.
Hebu tumuulize Isa, je, wewe ulimwomba Mwenyezi Mungu?
Inasema.
26:36.
Inasema mwalimu.
Ndio.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake.
Naam. Huyu ni Isa bin Mariam, amechukua wanafunzi wake wakaenda mlima uitwaje Gethsemane.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Naam. Ndio. Naam.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio. Ndio. Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Naam. Huyu ni Yesu anasema roho yangu ina huzuni. Hebu nimsalimie huyu ndugu yangu. Vipi ndugu yangu? Mimi naitwa Omar, wewe unaitwa nani?
Bravi.
Pravin. Umetoka kanisa?
Hapana.
Uendagi kanisa? Uendagi kanisa?
Siendangi.
Naendaga wapi?
Kwa nyumba.
La ilaha illallah. Haya. Endelea na andiko.
Inasema
Huyu anasema anaendaga kwa nyumba, anaendaga kanisa. Mtihani kweli. Haya, twende.
kila mtu mwenyewe anafaa afunzwe kuhusu Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Maanake Ukristo ukija tena miaka zingine 10 itakuwa watu wanafanya kama yeye.
Itakuwa ni inna lillahi.
Kanisa hawaingii tena. Inasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika nao na kusononeka.
Ndio. Ndio. Huyu ni Isa akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Na anaambia wanafunzi wangu, roho yangu ina kiasi nyingi, kiasi cha kufa.
Ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndiyo, kaeni hapa mkeshe pamoja nanyi.
Kaeni hapa, keshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo,
Isa akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
akaanguka kifurifuri.
akaomba akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Naam, baba yangu, baba yangu. Kwa hivyo kulikuwa na kikombe kilikuwa cha Isa auawe. Anamwomba baba yake, anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ndiyo.
walakini si kama nitakavyo mimi,
Isa amemwomba Allah akamwambia, ya Allah, niondolee hiki kikombe, watu wanataka kuniua. Je, Isa alisikilizwa ama hakusikilizwa? Waibrania 5:7.
Katika maneno ya Waibrania,
Hapa ni elimu, elimu bora, ndio, hatubahatishi, elimu bora, ndio.
elimu bora na hatubahatishi, hatubahatishi. Inasema Waibrania ngapi mwalimu?
Waibrania 5:7.
Katika Waibrania 5:7. Inasema
Salimie ndugu yangu, salamu muhimu. Vipi hali?
Safi.
Mimi naitwa Omar, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jafet.
Jafet. Naona wewe ni rasta, umeanza kulea rasta pole pole. Hivi huu unaenda kanisa ama uendi?
Naenda.
Unaenda. Inaitwaje hiyo kanisa?
Achana.
Mtihani huo. Yaani wakisikia kanisa imetajwa, piu, anaenda mbio. Rasta man. Twende na andiko.
anatoka kama umeme.
Kama umeme. Waibrania 5:7.
Naelewa natusikia Jumapili.
Ndio.
Yaani you are being beaten home and away.
Ndio.
Inasema 5:7 kitabu cha Waebrania.
Ndio.
Yeye siku hizo za mwili wake
Yeye siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
ndio na aka msalimia ndugu yangu hapa. Vipi hali? Salamu muhimu. Mimi naitwa Omar, wewe unaitwa nani?
Yes.
Ongea kwa sauti.
Yes, bwana.
Esbon. Mimi niko na watoto wawili. Na wewe si uko na watoto?
Watano.
Ukiwa na watoto watano, ununue suti tano. Si kila mmoja utampea suti. Hii nataka upelekee ule salamu, ule mwalimu wangu ule kanisa.
Bwana Esbon, kidogo muda wako.
Salimie. Salimie tu.
Mimi pia nataka salamu za Esbon.
Hezbon ako na watoto watano, anapelekea kila mtoto suti. Pelekea hata ule ni mmoja wetu ule.
Kwanza unajua Esbon ni jina zuri jamani.
Alafu mpe hiyo chombo.
Esbon, wacha niongee na Esbon kidogo. Habari ya Esbon. Naomba tu muda wako kidogo tujadili maneno ya Mwenyezi Mungu. Au ni vibaya kuzungumza maneno ya Mungu?
Hapana.
Tunaomba muda wako kidogo na kusongea hapa leo.
Hezbon amekaa chini ametulia kwa heshima yake.
Heshima yake tafadhali. Anajiheshimu. Na huyu ni mwanaume mkamilifu.
Mwanaume mkamilifu. Yaani ukiona kidume mwenye haogopi, anamkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala, haogopi, anamwamini Mwenyezi Mungu.
Huyu ni mkamilifu.
Hebu mpe nimsalimie. Vipi Hesbon?
Poa poa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Hata wewe pia.
Mashaallah. Kumbe wewe unakubali salamu ya Bwana Yesu. Hebu mpe mwalimu usikie hiyo salamu ziko hapo kwa Biblia. 19 20 19.
20:19 Mathayo.
Ndio. Yohana.
Kitabu ni cha Yohana 20:19.
Ndio. 20:19.
Mwalimu inasema
Ndio, alafu namuona mzee mwingine hapo, hata nimsalimie tu. Salamu muhimu ndugu yangu. Taki salamu, anaenda kama risasi.
usijali mwalimu.
Ndio.
Yaani nakwambia kwa mtu akasimama, huyo ni mwanaume kama Hesbon.
Naam. Ndio.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Hebu sikia Hesbon, ikawa jioni siku ile ya mwanzo wa juma.
pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Ndio.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia,
Akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu.
amani iwe kwenu.
Hebu mpe maiki. Amani iwe kwako. Nawe pia ongea kwa sauti.
Hata wewe pia.
Nawe pia. Hapa tuko hapa, tumekuja hapa kufunzana maneno ya Mwenyezi Mungu. Hatujakuja kubishana, tumekuja kufunzana. Kile unachokijua unanifunza mimi, kile ninachokijua mimi na kufunza wewe. Hapo ni sawa ndugu yangu?
Yeah.
Ni sawa kabisa.
Sawa.
Unaenda kanisa?
Yeah.
Kanisa gani?
Katoliki.
Catholic. Wale wanasema Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, saa ya sasa na saa ya kufa kwetu.
Yeah.
Si ndio wanasema hivyo?
Yeah.
Katoliki. Wewe umekula mkate leo?
Leo.
Sakramenti hiyo mnakulaga hiyo. Umekula?
Leo sikuenda.
Hukuenda, lakini unakulaga.
Yeah. Eh,
Eh?
Sielewi hiyo.
Unakula hiyo wenye wanapeago hivi.
Eh.
Hata unashikiwa unapewa hivi.
Eh.
Wewe unakuja tu unapanua tu mdomo unawekewa tu. Yaani kanawekwa kwa divai unapewa kwa mdomo. Kanawekwa kwa divai unapewa kwa mdomo. Unakulaga hiyo, unashiriki, si ndio?
Eh. Yeah.
Kuanzia leo hebu sikia vile Biblia inakuambia Ezekiel 4:9.
Haya ni maandiko ya zamani.
Usirudi kukula huo mkate. Hebu sikia.
Ezekieli 4:9 ambaye kwamba inasema mwalimu, Ezekieli 4:9 inasema pia ujipatie ngano na shairi na kunde na ndengu na mtama na kusemeti ukavitie vyote katika chombo kimoja,
Ndio. Pia ujipatie ngano na shairi na kunde na dengu na mtama. Ndio. Ukazitie zote katika chombo kimoja.
ukajifanyia mkate kwa vitu hivyo
Kwa hivyo hizo zinatengeneza huo mkate. Twende.
kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 390.
Naam. Yaani siku 300, yaani ule mkate unatengenezwa, unagandishwa na utengenezewi Kenya. Watu sijui watu wanakula mambo zingine mpaka unashangaa. Ukiuliza mtu wapi sakramenti inaundiwa huko Kenya, hata kuambia, kwa sababu ile kitu haiundiwi hapa. Hata pombe yenye wanatumia makanisani imetoka kule London Distillers Company, huko ndio imetoka. To all churches wine, hiyo wanatumia kwa Catholic na kanisa zingine, wengine wanatumia hata soda. Twende na andiko.
Na inasema mwalimu,
Ndio,
utaula na chakula chako utakachokula
ndio, naam, ndio.
kitapimwa shekeli 20 kwa siku moja.
Hebu enda 12 hapo.
12 kinasema mwalimu, nawe utakila kama mkate wa shairi.
Naam, utakila kama mkate wa shairi. Yaani na ndio unaonaga wakianza kukula mkate kuna kaimbo kanaanza kuimbwa. Kweli ndugu, unaanza kukula ule mkate. Twende.
Inasema mwalimu, nawe utaioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatakayo katika mwanadamu, juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
Ndio, ndio. Ati
Mwalimu, Biblia imekosea lugha.
juu ya
Sasa tunajaribu tuongee safi, lakini Biblia imeharibu.
Biblia inaharibu.
Inasema nawe utakila kama mkate wa shairi, nawe utaioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
Ndio, ndio. Hebu mpe maiki. Unasikia hiyo mashonde? Unajua mashonde ni nini?
Andiko.
Eh?
Andiko.
Eh?
Unasema?
Unajua mashonde ni nini?
Ah, sijui.
Hujui?
Eh.
Unasema mashonde yatokanayo na mwanadamu. Kama hujui mashonde ni nini, mpe mwalimu wangu akuonyeshe nyuma ya Biblia. Mashonde.
Biblia ina mashonde.
Jina mashonde ni nini? Ndio. Tafuta kwa.
Mashonde nasema mavi makavu, mavi makavu
Ndio. Ati na watu wa Jumapili wanakula nini?
wanakula sakramenti,
Wakatoliki wanakula shairi sakramenti na imekaushwa kwa, hebu mpe maiki.
shairi, sakramenti kwa mashonde.
Umesikia imekaushwa kwa nini?
Mavi.
Mashonde, mavi makavu. Hufai kukula hiyo kitu, hufai hata kidogo. Kuanzia leo usirudi kukula. Hapa tulikuwa tumeweka mada na ambayo tulikuwa tumeweka kati ya Yesu Isa bin Mariam, je, alikufa ama hakukufa? Wewe unasema alikufa ama hakukufa?
Hakukufa.
Hakukufa. Uko na hakika wewe ni Mkristo kabisa?
Ah. Eh.
Yesu hakukufa.
Alikufa kwa mwili lakini roho hakukufa.
Ati
Alikufa kwa mwili lakini roho hakukufa.
alikufa kwa mwili.
Ah.
Kwani mtu anaweza kufa mwili roho iwachwe?
Eh.
Eh?
Eh.
Aje sasa ukufe mwili roho iwachwe, aje sasa hapo? Hebu tufunze, tumekuja hapa tupate elimu. Alikufa aje? Hebu tufunze. Maandiko iko hapo, Biblia zote, ukitaka Qur'ani, ukitaka nini, zote ziko hapo. Hebu tufunze.
Labda siku ingine.
Eh?
Labda siku ingine
Ah, mimi nakufunza. Nikuulize swali.
Eh.
Yesu alikuwa na dhambi? Eh?
Hapana.
Hakuwa na dhambi, si ni kweli?
Eh.
Alikufia dhambi gani basi?
Yetu.
Eh?
Yetu.
Wewe uko na dhambi?
Eh.
Kabisa.
Ndio dhambi.
Na Yesu alikufia dhambi gani kama wewe uko na dhambi?
Kila mtu anakosa dhambi kila siku.
Eh?
Anakosa kila siku.
Kila mtu anakosa kila siku.
Kila siku.
Kwa hivyo Yesu hakukufa.
Alikufa.
Ah, sikia. Ati alikufa. Wewe unasema Yesu, mpe maiki. Unasema Yesu alifanya nini?
Alikufa.
Kwa ajili ya nini?
Yetu.
Kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya nini?
Ya dhambi zenu, si ndio?
Ya dhambi. Yeah. Yeah.
Wacha nikufunze kidogo hapo. Mimi nikupate pale dukani, unataka kuchukua sukari, hauna pesa. Hebu nisikilize, wachana mtoto, nisikilize, angalia hapa. Nikupate pale, unachukua sukari kilo moja, hauna pesa. Umeambia mtu wa duka, nipe sukari nitakuletea mihela, la kwa saa hii sina pesa. Mimi nikupate pale niseme hiyo sukari ni pesa ngapi? Ni 100, nipe yule mtu wa duka. Wewe utakuwa na deni au na si kweli?
Sina. Yeah.
Kwa hivyo Yesu hakukufia nini?
Dhambi.
Yesu hakukufia dhambi. Ukisema Yesu alikufia dhambi utakuwa mwongo, kwa sababu watu wanasemaga Yesu alikufia dhambi za Adam, akakufia dhambi za Hawa, Hawa na Adam. Adam kwanza alitubu. Hebu sikia Qur'an 2:37.
Fatalaqa Adama kalimati rabbiha fataba alaiha.
Kwa sababu kama Isa bin Maryam alikufia dhambi ya Adam, kila mwanaume saa hii anatafuta kwa jasho. Angekuwa anatafuta kwa jasho, riziki ingekuwa tu inakuja mara moja. Hebu sikia Qur'ani 2:37.
2:37.
Ndio.
Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Maandiko yanasema kisha Adam akapokea maneno ya maombi
Ndio. Kisha Adam akapokea maneno ya maombi.
kwa Mola wake, akaomba na Mola wake akapokea toba yake.
Ndio. Naam. Naam.
Mola wake akapokea toba yake.
Ndio.
Hakika yeye ndiye mwingi wa kupokea toba.
Ati?
Hakika yeye ndiye mwingi wa kupokea toba.
Kwa hivyo Adam alimwomba nani?
Mwenyezi Mungu
Na Mwenyezi Mungu akamsamehe.
akamsamehe.
Kwa hivyo kila mwanaume anafanya kazi, anatoa jasho, kwa sababu Isa hakukufa. Wale wanaosema Isa alikufa na alikufia dhambi zao, hapo wanadanganya kabisa. Hebu mpe maiki. Umesikia andiko?
Dhambi.
Adam alitubu, alitubia dhambi zake. Kwa hivyo ukisema Yesu alikufia dhambi, hapo unatudanganya, kwa sababu kila mtu ako na dhambi. Si ni kweli kabisa?
Yeah. Yeah.
Wewe unaenda kanisa gani? Katoliki kabisa.
Yeah.
Si kuna ile sanamu inakuwa pale, eh?
Yeah. Yeah.
Inaitwa nani?
Maria.
Eh?
Mariam.
Maria. Wewe unaiabudu?
Hapana.
Eh?
Ni salamu tu.
Ni salamu tu.
Eh.
Acha nisalimie mzee mwingine, tulia tu na maiki hapo. Naona mzee wangu hapa, nataka nimsalimie tu. Salamu muhimu. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Amen.
Sio amen. Subiri kidogo. Anasema fiti. Hatari, hatari sana. Mimi sitaki kuendelea, maana hii chombo inachosha sana hii. Hii chombo inachosha sana. Walimu ni wengi hapa wanataka kulamba maiki. Wengi sana. Alafu nataka nisalimie mzee wangu hapa. Huyu mzee mwenye anakuja, salamu muhimu sana. Sio nisalimie tu. Umesikia salamu ukapita kona au ni baiskeli unaondokea? Mimi naitwa Omar. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Pia nawe
Umetoka kanisani.
bado
Hukuenda leo?
sikwenda.
Hukuenda? Uko na watoto kabisa?
Ndio.
Wangapi?
Watatu.
Watatu. Ukinunua switi unawapelekea wote?
Kabisa.
Mimi nataka usalimie wale wawili wapelekee switi hata wao.
Hata sisi tunataka switi ya mzae.
Wasalimie. Wasalimie wale. Wasalimie tu wale wawili, watatu, hata ni watatu. Kumbe ni watatu, hata siku salamu muhimu.
Ambia mzee kidogo aje tafadhali. Mwendo wa kuja na kwenda mpigi.
Wasalimie tu.
Haumchukui muda.
Wasalimie tu. Salamu muhimu. Wasalimie hao watatu. Salamu muhimu sana. Salamu muhimu sana. Alafu naona mwingine hapa wa kanisa ametoka kanisa. Mimi namsalimia tu salamu muhimu, salamu muhimu sana. Sisi ni Waislamu. Vipi ndugu yangu?
Hapo
Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Same to you. Pia nawe.
Ustadhi.
Nawe.
Pia nawe.
Ustadhi Omar, sikiza kutoka kwa mzee wako.
Narudi mzee wangu. Narudi, kuna mahali nakimbia.
Hebu tukaa hapo kidogo. Kuna mwalimu amekuona, ni kama alikuona mahali. Hebu kuja umsalimie.
Kaka, habari?
Nzuri nzuri.
Naomba uketi kidogo dakika moja. Unajua ukikaribishwa kwa nyumba ya